Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama ikitajwa listi ya nchi 10 ambazo wananchi wake wanafurahi sana na wanaenjoy maisha yao, basi na hakika nchi ya Tanzania haiwezi kukosa bana. Mimi nchi yangu naamini watu wanaenjoy sana, maana kila uchao kuna jipya ambalo linajitokeza, kila ujao ni vituko, visanga na vimbwanga, hususan katika mitandao, kwa sababu katika listi ya nchi ambazo tunatumia zaidi mitandao ya kijamii tayari tupo. Sasa huu mtandao ndio unatufanya tu enjoy each and every day, kwa sababu visanga huwa havikosekani. Kutoka katika jamii ya watu wa Instagram, kuna taarifa nyingine ambayo inaendelea kwenda kwa kasi sana, ikimhusisha mwenzetu ambaye ni msemaji wa Konde Music Worldwide anayefahamika kama Dr. Kumbuka, mmoja kati ya watu ambao ikionekana clip yake basi mtu hawezi akaipita, lazima ifungue ajue bana Kumbuka anazungumza kitu gani. Anajiita MC wa kwanza kabisa kuajiriwa redioni. So unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe huwa ana tambo zake za hapa na pale na vitu kama hizo. So Kumbuka pia amekwara maneno mengi sana ambayo amekuja kama vile watu kumwataka hivi kuhusiana na kinachoendelea, yeye kuonekana kama vile kuna dalili fulani sasa hivi za kujikataa upande wa pili kutoka Konde Gang, na watu kuhisi kama Kumbuka ameanza kubeza upande wa pili, upande wa Wasafi. Hiyo tena sababishwa na nini? Basi let's check it out, niweze kupatia huu mkasa ulivyo. Itakumbukwa kwamba kumekuwa ni muda sasa Kumbuka ameweza kuja upande wa pili huku Konde Gang, na mwanzoni tunafahamu kwamba Kumbuka alikuwa anazungumza masuala ya pande zote mbili, akiuliza swala la Wasafi alikuwa anaweza kuzungumzia, lakini mara baada ya kuweka official kwamba nimekuwa msemaji wa Konde Gang na of course msemaji wa Harmonize, watu wakamgroup kwamba Kumbuka ni mtu wa Harmonize. So chochote ambacho kinahusika na Wasafi inakuwa ni kitu ambacho kikionekana basi inakuwa tatizo kidogo kwa Dr. Kumbuka. Siku za hivi karibuni tunafahamu kwamba almost wiki tatu zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram, and of course ni Oktoba 3 mwaka huu, Kumbuka aliweza kuposti video clip fupi ambayo inamuonesha akiwa yeye na mama mzazi wa Diamond Platnumz, umeona Mama Dangote, na kuweza kuandika kwamba mie kipenzi cha watu, asante mama wa taifa, akamtag Mama Dangote, lakini pia akampa tag Aristote, akasema upo wapi mbea wa UN, aweze kuja kuongelea hilo swala. Lakini watu hawakumwacha hivi hivi za taulia, kwa sababu baada ya kuweka official kwamba Dr. Kumbuka kwamba yeye ni msemaji wa Konde Music Worldwide na of course msemaji wa Harmonize, watu walikuwa wanaamini kwamba hatajishughulisha na swala lolote ambalo linahusiana na WCB Wasafi. So kitendo cha Dr. Kumbuka kuonekana akiwa karibu na mama mzazi wa Diamond Platnumz ikatafsiri wazi kwamba huenda ameanza kujikata polepole, lakini caption yake ilikuwa kama vile anajaribu kupunguza ukali wa zile perceptions ambazo anaamini na alikuwa anaamini kwamba ameshajua kwamba zingeletwa na hili na hii ni kutokana naye kuonekana tayari ni upande wa pili. Kwenye moja kati ya maoni katika chapisho hili la Oktoba 3 mwaka huu, watu waliweza kuja na kuweza kumueleza. Umeona, wapo ambao walikuwa positive wakamwambia kwamba ni vizuri kuishi na watu kwa amani na si maadui pia, lakini pia wapo ambao waliweza kumnanga na kuweza kuona kama vile ameanza dalili fulani hivi za usaliti. Umeona? Kuna wengine walimchamba kweli kweli, akawa anamwambia kwamba ushakuwa Yuda, juzi tu ulikuwa kwa jeshi, leo upo Wasafi, kisa hakuna aliyekuja kwenye birthday party yako. Njaa ipo, njaa ndio imekupeleka huko, utashangaa na redio pia unahama. Can you imagine? Msala ndo unapoanzia hapo. Yaani watu wamecombine mambo yote pia. Swala la birthday party of course ni moja kati ya watu ambao tulihudhuria na limeshaanza kutajwa kama huenda ikawa ni moja kati ya sababu ya yeye kutoka kule. Sawa, yani kuanza kuonekana kama vile anajikata hivi kuwa karibu na hii timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide. By the way, maoni yalikuwa mengi sana sana sana, umeona, yani yalikuwa mambo mengi sana sana kuhusiana na hii post ambayo alichapisha yeye Kumbuka. Lakini swala kubwa pia siku ya leo ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, naye kuamua kupost clip fupi ya video ambayo inamuonesha Kumbuka akiwa anamzungumzia Diamond Platnumz in a positive way, yani akisema kwamba Diamond ndo msanii mkubwa Bongo Tanzania, ndo kijana anayepambana ili kupeperusha bendera yetu. Of course ni maneno mengi sana ya kuweza kumsifia Diamond Platnumz, kitu ambacho kimeamsha tena hisia nyingine za watu, umeona, na kusema hii ni kazi. Na Mama Diamond pia baada ya kupost hilo, caption yake ilikuwa fupi sana, akasema tu kwamba sio mimi, umeona, yani akasema kwamba sio mimi, Ni akamtag at Dr. Kumbuka. Sasa watu huku bana ndo wakaamka bana, umeona eh? Kina Queen Darleen wakaanza kumposti, wakaanza kucomment kwa kuweza kumsifia sana, wanasema kwamba Kumbuka kama Kumbuka bebi wangu mimi, umeona eh? Mama Dangote pia anakuja anampa shavu, anamwambia wote au vipi eh? Lakini pia Shilole kaja kumpa mkono bana, kumuunga akisema maneno kuntu, maneno anayotamka Dr. Kumbuka katika clip ile ambayo kiukweli kabisa imeonekana kama vile ni watu wanaona kama vile tayari hivi, umeona eh? Jamaa ishahamia upande wa pili huku kama vile anavutwa hivi nyumbani.
Ukizungumzia msanii kama Diamond sio msanii mkubwa, niambie msanii gani hapa Tanzania mwingine ambaye ameweza kuipeperusha bendera ya taifa kama sio Diamond? So kama wao hawamuoni mchango mkubwa, sisi kwa Tanzania tunaona kwa sababu hamna mtu mwingine. Hao wanaokuja nyuma wote ndio wanafuata. Unajua tuache unafiki. Wasanii wa Tanzania walikuwa wamelizika na Alteza. Unaona vizuri eh? Alteza kuvaa mibuti mikubwa kwenda kutafuta nyoka mikumi, ndio maana walikuwa hawana uthubutu wa kufika nini mbali. Lakini leo mtoto wa watu kaja na njaa, yule ana njaa. Umesikia vizuri eh? Yaani yule akasema mimi nina njaa, kaonyesha njaa yake mbele, ndio maana mtoto watu kafanya nini? Kafika pale. Kwa hiyo mimi nasema mbona Diamond mtu mkubwa bwana. Diamond msanii mkubwa. Tuacheni majungu tunapokuwa, kwa sababu hata kusema kwamba sio mkubwa, anafanana na baba yako au anafanana na wewe kaka yako kwa kwanza nyumbani kwenu.
Lakini pia kuna shabiki ambaye amekuja akasema hawa jamaa hawaelewekagi, leo yuko na wewe kesho anakukataa. Sema all in all kaongea points, umeona eh, kutokana na yale ambayo za kuyaongea. Pia wengine wana support kuhusiana na alichoongea Kumbuka, wakidai kwamba kweli Diamond ndio babalao kama anasema kwamba mambo mengi pia ambayo amezungumzia hapo, umeona Kiba ni wivu tu na nini unamsumbua na chuki binafsi. Hii ilikuwa ni reply kutokana na yale maneno ambayo ameweza kuiongea Kumbuka katika clip hiyo. So inaonyesha jinsi gani ambavyo huenda ukaribu ushakuwa mkubwa sana kati ya Kumbuka pamoja na Mama Dangote, na kama ndo perceptions ambazo zinaendelea pia ningetamani sana kufahamu, lakini issue kubwa ni watu wanavyojaribu kuconnect dot. Labda watu wanahisi kwamba lililotokea kwenye ile birthday party yake ambayo iliweza kutokea huenda ikawa ilisababisha haya ambayo tunayashuhudia leo, kwa sababu pia naona moja kati ya shabiki pia katika posti hii hii ya Mama Dangote amedai kwamba baada ya kuachwa Solemba kwenye birthday yake kaona bora asaliti jeshi. Da, umeona huyu anaitwa I am the two, umeona na wengine wengi sana sana sana, wengine wakimshtumu mtu kwamba Kumbuka bana amesaliti kisa swala la birthday, umeona. So ilikuwa ni kitu kikubwa sana, na itakumbuka tu kwamba tukiachana mbali yote hayo, iko wazi kwamba Dr. Kumbuka ni moja kati ya watu ambao alipotangaza tu kuwepo kwa birthday yake, na of course ilikuwa maeneo fulani ya Lamada, ilikuwa ni issue fulani ambayo iliteka sana hisia za watu na wengi wakiamini kwamba mmoja kati ya watu ambao wangehudhuria kwa haraka na bila hata shaka ilikuwa ni timu nzima ya Konde Music Worldwide, kwa sababu wamekuwa ni mtu wao ambao amewapigania na kuwatetea every time wanapotokea masuala ya upinzani, sababu tunafahamu pia upinzani ni mkubwa sana kati ya hizi timu mbili. So watu walitegemea sana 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 siku ile ya birthday ambayo ilikuwa inafanyika kwamba Kumbuka bana, kama vile watu wa kwanza wangekuwa ni watu wa Konde Music Worldwide, jambo ambalo kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Umeona, haikuwa hivyo kabisa, kwa sababu hakuonekana memba hata mmoja kutoka Konde Music Worldwide, naye akadai kwamba ana maisha yake nje ya hivyo, anayemthamini pia anamthamini, maneno ambayo kiukweli kwa alia tafsiri kwa haraka haraka na kwa kina, basi anafahamu kile ambacho dokta alimaanisha, japokuwa bado bana utata sana. Na hii ilikuwa ni Septemba 19 birthday party yake na nini, so ilikuwa ni issue kubwa sana, lakini watu wakawa wamewaza, wanasema kwamba do aisee, kwa hiki kilichotokea na haya yanayoendelea mitandaoni, wanahisi Dokta bana ameshahamia upande wa pili. Hizi piga ni kupiga zinaendelea na nini? We nini maoni yako kwa ambacho kinakuwa kinaendelea, japokuwa bado hatujaona tamko rasmi, na tutamtafuta pia tuweze kupiga naye story tujue hiki ambacho kinaendelea ni nini, kwa sababu watu wanakuwa njia panda kidogo kuona hii inakuwa namna gani bana, au Dokta kaisha saliti kambi. Je, kweli ni matokeo ya ile birthday? Lakini nini ambacho kitakuwa kinafuata? Watu wanauliza Konde Gang wako wapi?
Mahusiano yangu mimi na Konde Gang hahusiani kwenye maisha yangu. Sawa? Mimi na support kile ambacho anakifanya Konde Gang, wanachofanya Harmonize. Na sio wewe, swali la kwanza watu wengi wameuliza Konde Gang wako wapi, lakini sipendagi mtu yani kwa hiyo hivi kama mtu anaheshimu wewe, anaheshimu uwepo wako na anajua thamani yako, basi utamuona. Na kama mtu pia heshimu thamani yako, basi pia yote unashukuru. Lakini kikubwa wewe support kile ambacho yeye anacho. Usiangalie kwamba unapotenda wema usitegemee kwamba na wewe utapewa utalipwa wema ule ule. No.
Nini maoni yako? Basi utatuambia hapo chini. Umeona, unadhani kwa kinachoendelea kwa dokta ni dalili za yeye kuondoka ama itakuwa ni nini? Dropisha comment yako hapo chini kupitia YouTube channel yetu, tunatumia Mwendokasi TV, platform zetu Instagram and Facebook pia tunatumia hivyo hivyo Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Swali moja langu kichwani pia nawaza, sasa itakuwaje? I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.